Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu ama Blue Monday, ikiwa tarehe ni 17 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, leo hii asubuhi na mapema mubashara kabisa mezani tunaanza kufungua kabisa kile kipindi chetu cha Amka na Magazeti, na gazeti lako hili si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba waliofaulu kidato cha 4 waingia hofu ya kuozwa. Hao waliofaulu kidato cha 4 waingia hofu ya kuozwa. Huko ni kule mkoani Iringa ambako mwamko wa jamii katika haki ya elimu kwa watoto wa kike bado una mushkeli kidogo, kwa kuwa baadhi ya wazazi hawajaona umuhimu huo. Habari hiyo kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu bado linaendelea kutujuza kwamba TCRA yanadi vitalu vya internet 5G. Hiyo ni Dar es Salaam, na katika kampeni za Vodacom na Airtel zimeweza kugawana vitatu vinne kila moja, vitalu vitatu vinne kila moja kati ya viwili vya intaneti vilivyoorodheshwa na Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania TCRA. Hiyo ni TCRA yanadi vitalu vya intaneti vya 5G. Hapa nasema kwamba kibano kanuni za maudhui mtandaoni, huku nako katika mkakati wa kulinda watoto, serikali yatoa waraka wa mapambano dhidi ya ukatili kwa wanafunzi. Okay, na hapa nasema kwamba Samia kuzima majenereta ya TANESCO mkoani Iringa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako waigizaji wa vitenge walia na ushuru. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Mezani na kuletea gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mastaa tukutane kwa Mkapa katika ligi kuu bara Jumapili Oktoba tarehe 23. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African versus Simba Sports Club, ambao huo mtanange utapigwa saa 11 kamili jioni katika uwanja wa kwa Mkapa. Okay, hiyo ni katika ligi kuu bara siku ya Jumapili Oktoba tarehe 23. Okay, hapa nasema kwamba respect, hiyo ni Simba Sports Club ya tinga makundi kibabe, Mo apagawa amuita Mgunda Chemba. Okay, naam. Bila kusahau utapata kuhusu matokeo ya Ulaya, katika matokeo ya Ulaya ambako hapa tunaona hii ni Aston Villa versus Chelsea ambayo itoka Chelsea bao 2 Aston Villa 0, huku na Liverpool na Manchester City ambapo Liverpool itoka kipaumbele kwa bao 1 huku Manchester City wakitoka kwa 0. Huku na Real Madrid na Barca, Real Madrid iweza kuipiga Barca bao 3 kwa 1, bila kusahau River yaipasua Manchester City. Okay, naam. Ihefu yafufukia kwa domu kwa kiduku wala sio ishu, hadithi ya Msala. Okay, naam, ile ni gazeti lako la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kwa gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza nalo kwa kutujuza kwamba polisi watia mbaroni watu 24 kwa tuhuma wizi wa magari. Hao ni watu 24 wameweza kutiwa mbaroni mkoani Dar es Salaam kutokana na Tuhuma mbalimbali za uhalifu ikiwemo wizi. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Polisi yawatia mbaroni watu 24 kwa tuhuma wizi wa magari. Huku nako Mbarawa ataja mkakati ujenzi njia 4 za Tunduma. Okay, naam, gazeti la Uhuru bado nazidi kutujuza kwamba ziara ya Rais Samia yatikisa maelfu ya wananchi wajitokeza kumsikiliza barabarani, au tangaza mkoa wa Kigoma kuwa wa kimkakati na kiuchumi. Okay, tukiona katika picha hapo, au ni maelfu ya wananchi walioweza kujitokeza kumsikiliza Rais Samia Suluhu Hassan barani. Bashe naye apania kuwabana wanaotapeli wakulima. Huyo ni waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema serikali inatarajia kutenga sheria mpya ya kilimo ili kuwashughulikia matapeli mitandaoni wanaokula fedha za watu. Okay, naye Kassim Majaliwa afunga kazi miradi ya kimikakati. Okay, naam, hapa pia utapata taarifa kuhusu wanyama kufungwa rekodi kuzuia ujangili. Huyo ni waziri wa maliasili na utalii Dr. Pindi Chana amezindua ufungaji wa redio za mawasiliano kwa wanyamapori kupitia mradi. Okay, na Uhuru ukweli daima. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba 2-1 matokeo iliyovuna Serengeti Girls katika mechi dhidi ya Ufaransa. Okay, na Mbappe Haaland itawachukua miaka hii. Okay, hapa ni Simba Sports Club iendeleza rekodi Afrika kuvuna shilingi bilioni 1.3, Rais Samia aipa 5. Huku nako kazi inaendelea, Serengeti Girls na wazidisha dozi. Serengeti Girls nayo ikiweza kuwa vinara kabisa katika michuano ya chini ya umri wa miaka 17. Majira, gazeti huru la kila siku, ndo nalo hapa mezani lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia amaliza kilio cha tatizo la umeme ni katika wilaya tatu za Chato, Ngara na Biharamulo. Hivyo aelezwa madhila waliokuwa wakipata wananchi Kigoma nako kumekucha. Bila kusahau UDSM kujenga kampasi kule Kagera. Okay, naam, hapa nasema kwamba kilio cha sukari chapata ufumbuzi. Ni vipi imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani kwenye habari kuu, na inatujuza kwamba Serengeti Girls yashtua ulimwengu wa soka. Okay, hiyo ni timu ya taifa ya soka ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 ya Tanzania. Hiyo ni Serengeti Girls imeshangaza ulimwengu baada ya kuifunga timu ya taifa ya Ufaransa mabao 2-1. Okay, bila kusahau TP Mazembe mambo magumu baada ya kutolewa ligi ya mabingwa Afrika. Okay, na mezani na ila Jamvi la Habari. Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba hali mbaya hifadhi Ruaha. Hiyo ni mifugo zaidi ya 5849 yakamatwa baada ya kuingia hifadhini kwa marisho. Chanzo muhimu cha maji ya Mtera, Kidatu na Nyerere chazidi kuvurugwa. Wafugaji, wavuvi na wakulima wanaolima maeneo oevu ya hifadhi na chanzo cha mto watahatarisha uhai wa mto huo. Okay, naam. Huko nako Kigoma inafunguka. Rais Samia azindua miradi ya maji, barabara na umeme na kufanya umeme wa gridi ya kitaifa ya taifa kufikia Kigoma kwa mara ya kwanza. Hivyo Waziri January asema Kigoma wamechelewa kupata umeme wa gridi, lakini wamebahatika kuwa na umeme mwingi. Okay, naam, tafana ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba Hamisa Mobetto asema mwanaume atakayenioa amepata chombo kweli. Okay, ongera mlimwende. Huku nako Simba ile Yanga ndiyo kama mlivyosikia. Fili azidi kutakata Azam Football Club wanarambaramba nao watolewa katika shirikisho.
Okay, Mgunda naye awapa mtihani mzito mabosi wa Simba Sports Club. Na Wamachinga, sauti ya wanyonge, ndio gazeti ambayo tunalo mezani lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hifadhi ya Serengeti yavunja rekodi yake yenyewe miaka 4 mfululizo Afrika. Huku nako mhandisi Seifu amuondoa meneja wa TARURA wilayani Kilombero kwa usimamizi mbovu wa miradi. Okay, hiyo ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Bado linatujuza kwamba kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kwamba miradi ya SGL daraja Kigoma Busisi kuimarisha uchumi. Huyo ni Kassim Majaliwa awataka wananchi kanda ya Ziwa kutumia miradi hiyo kama fursa inapoelekea kukamilika. Hivyo aongeza kuwa chini ya Rais Samia hakuna mradi wowote wa maendeleo utakao kwama. Okay, huku nako serikali yaingilia kati uchunguzi vilio vya wananchi kwa kampuni tapeli ya Karianda. Okay, naam. Wamachinga kurasa za nyuma pale michezo na burudani hapa katika habari picha hiyo ni Yanga yapoteza dhidi ya Al Ahly, Simba yaingia makundi, Azam FC ndiyo hivyo tena. Okay, naam. Huku nako Liverpool yakomba pointi 3 za Manchester City. Naye Zuchu awaomba mashabiki kumpigia kula tuzo za MTV Ima. Okay, naam, Nipashe mwanga wa jamii ndio gazeti tunalo hapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutuangazia mwanga wa jamii na kutupasha kwamba kiundwe kitengo maalum cha uchunguzi rushwa ya ngono. Taifa nayo pia utaipata katika kurasa wa pili. Ni vipi hicho chombo ambacho kitengwe? Basi utakipata taarifa kiundani zaidi katika kurasa wa pili. Yapenda kwamba Rais Samia, punguzeni kasi kuzaa, kituo cha afya kina vizazi 1000 kwa mwezi. Okay, hiyo ni Rais Samia Suluhu Hassan akasema punguzeni kuzaa. Huko anasema Museveni aweka karantini wilaya 2 kukabili Ebola. Okay, naam. Nipashe tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Samia aipongeza Serengeti Girls kombe la dunia, bila kusahau Simba yatinga makundi Afrika, Fili aendelea kuandika rekodi ya mabao, maofisa wa Agosto washangaa mashabiki kufurika kwa Mkapa. Okay, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo tunalo mezani na katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba wadau wataja sababu kupungua maadili vyuo vikuu, huku nako bima ya afya kwa wote kuokoa maisha, kuepusha umasikini. Okay, napo magari 23 ya wizi yanaswa mikoa mitano. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Habari Leo linatujuza kwamba Samia asema tunaifungua Kigoma kibiashara, atangaza neema umeme, haimiza amani, kuchapa kazi, aagiza mchango wa madini GDP ufikie asilimia 10. Huku nako Mwigulu anadi faida kuwekeza Tanzania. Okay, naye Kassim Majaliwa aagiza jeshi la polisi wadhibiti wizi wa SGL, asema miradi yote ya kimkakati itakwisha. Habari Leo tukiza nyuma pande michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Madrid yaichakaza Barcelona, huku nako Azam kipanga za aga kombe la shirikisho barani Afrika, naye Simba makundi ndo zake. Okay, naam. Tanzania Daima, sauti ya watu, ndo gazeti ambalo tunalo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Askofu Mwamakula awashukia viongozi sakata la plea bargain, Jaji Biswalo naye awa mbogo. Okay, naam, hapa sema kwamba walimu matatani mtihani darasa la 7 ni wapi huko taifa pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 6. Huku nako Sheikh Mponda aibuka upya.
Okay, ni Sheikh Mponda aibuka upya. Kunako msafara wa Mwinyi wazuiwa na polisi. Ni wapi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5, bila kusahau vibeberu wa baka mchana kweupe. Ni wapi imekuwaje? Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6, au ni vibeberu wa baka mchana kweupe. Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba African Stars Twanga Pepeta wapika albamu ya 15. Kunako Rais Samia aipongeza Serengeti Girls. Kunako Simba hiyo makundi kafu Yanga kama mlivyosikia kule Sudani. Bila kusahau Kilimanjaro Warriors waanza kuinyoshea msuli Nigeria. Okay, naam, hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumatatu Blue Monday, ikiwa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.